Mimi kwa majina naitwa Rugembe Maiga, ni kaimu mkurugenzi wa manispaa ya Mtwara Mikindani. Tuko hapa kwa sababu tuko manispaa ya Mtwara Mikindani na tuko kwenye senta ya huduma ya afya. Kama unavyojua, serikali ya awamu ya sita inayoongozwa na Mheshimiwa Rais Dr. Samia Hassan Suluhu imejitanabaisha katika kusogeza huduma bora za afya kwa wananchi. Kwa hiyo moja ya huduma hiyo imefanyika hapa Mtwara Mikindani ambako mwaka 2022 serikali hii ilituletea fedha za kuanza kufanya ujenzi wa hospitali ya halmashauri. Kwa hiyo hapa tuko hospitali ya halmashauri ya manispaa ya Mtwara Mikindani. Tumepokea fedha kwa awamu tatu tofauti na sasa ni awamu ya nne. Tumepokea fedha za mwisho. Awamu ya kwanza tumepokea milioni 500 ambayo tulitumia kwa ujenzi wa majengo matatu. Hapa tulipo kwenye hili jengo la OPD ndio jengo la fedha za awamu ya kwanza. Tukajenga pia na maabara iko pembeni hapo, tukajenga na kichomea taka kiko juu pale. Lakini pia tukapata fedha awamu ya pili baada ya mwaka mmoja bilioni 1 ambayo pia tulitumia kujenga jengo la pharmacy pale, tulitumia kujenga jengo la mama na mtoto, tulitumia kujenga powerhouse, jengo la mlinzi na majengo mengine. Lakini pia tukapata fedha za awamu ya tatu ambazo pia tumezitumia kujenga majengo matano tofauti tofauti, likiwemo ile wodi ya kina mama, wodi ya wanaume, kuna VIP na majengo mengine. Na sasa tumeletewa fedha za awamu ya nne shilingi milioni 800 ambazo tunakusudia kujenga majengo matatu.
Jambo la kwanza kabisa ni tanguliza shukrani. Shukrani kwa Rais pamoja na serikali yake yote. Kwanza kabisa kutufikiria sisi watu wa Mtwara, maana awali ilikuwa hatuna hospitali ya manispaa. Kwa hiyo hii ndo hospitali ya manispaa. Pia ameleta hela nyingi za kutosha kwa ajili ya kujenga hii hospitali. Amehakikisha inakava vitengo vyote. Pia ametuletea ajira mpya, maana tulivyokuja tulikuwa wachache sana. Kwa hiyo ndani ya zile siku 100 alizokuwa ameahidi, ametuletea ajira mpya wengine wapya. Na pia kuna hela nyingine zimekuja kwa ajili ya dawa na vifaa tiba ili kuhakikisha huduma inapatikana vizuri, hakuna mgonjwa anakosa dawa, hakuna mgonjwa anapata changamoto yoyote. Na sisi tumwahidi kwamba hatutamwangusha, tutafanya kazi kwa bidii, tutatoa huduma vizuri kabisa kwa weledi, hatutamwangusha kabisa.